Serikali imezindua mwongozo wa huduma za maji na usafi wa mazingira katika vituo vya tiba ikiwemo zahanati, vituo vya afya na hospitali. Akizungumza mara baada ya uzinduzi, mkurugenzi wa sekta ya ofisi ya Rais TAMISEMI Andrew Komba amesema mwongozo huo utasimamia na kutekeleza shughuli zinazohusiana na mazingira.
Kwa mwongozo huu umelenga zaidi katika kutoa maelekezo stahiki namna ambavyo vituo vya afya nikiwa na maana ya kwamba tunazungumzia hapa zahanati, tunazungumzia hapa vituo vya afya katika ngazi ya kata, tunazungumzia hapa vituo vya afya katika maana hospitali zetu katika wilaya na kadhalika katika hospitali zingine kuu, ili maelekezo haya sasa yaweze kutumika katika swala zima la upangaji wa mipango, lakini pia uandaaji wa bajeti stahiki zitakazotumika katika usimamizi wa usafi wa mazingira katika jamii zetu. Lakini vile vile mwongozo huu umelenga katika kuhakikisha kwamba unatoa maelekezo stahiki ya wadau wote wanaojihusisha na masuala ya usafi wa mazingira na mwili kwa maana ya WASH au kwa maana ya hygiene na masuala mazima ya sanitation.
Naye mratibu wa kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira Anyitike Mwakitalima amesema kutokana na kulegalega katika baadhi ya maeneo, wamegundua kwamba sababu mojawapo ilikuwa ni ukosefu wa mwongozo wa taifa ambao wadau wa serikali ungetumia kusimamia usafi wa mazingira.
Leo hii ukienda katika hospitali zetu, uwezekano wa kukuta vyoo maalumu kwa walemavu ni mdogo sana. Sasa choo ambacho anatumia mtu asiye na ulemavu na yule mwenye ulemavu ni tofauti. Tofauti kwa maana ya muundo wake, lakini tofauti kwa maana ya nafasi inayotakiwa kwa makundi hayo mawili. Kwa hiyo katika mwongozo huu umejaribu kuelekeza sasa kwa watu wenye ulemavu vyoo gani ambavyo vinatakiwa vijengwe.
Aidha, ameongeza kuwa malengo ya kitaifa ifikapo Juni 2021 ni kuhakikisha hakuna kaya isiyokuwa na choo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mikopo kutoka shirika la WaterAid Abel Duganga amesema kutokana na kukosekana kwa mwongozo huo unaopima hali ya maji nchini, utendaji wa serikali na wadau ulikuwa ukisuasua.
Lakini mwongozo huu kwa sababu sasa unatuwezesha sasa kuwa na standard, unatuwezesha kuwa na vigezo vinavyofanana katika kupima, inamaanisha utatuelekeza kwenye kuwa sasa na viashiria vinavyofanana na tutakuwa na takwimu sahihi. Kadri mwaka unavyokwenda tutakuwa tunapima matokeo na kuhakikisha kwamba wote tunazungumza lugha moja katika hali halisi ya upatikanaji wa maji na usafi katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya.
Uzinduzi wa mwongozo huo umefanyika ikiwa kama sehemu ya uzinduzi wa awamu ya pili ya kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira utakaofanywa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ifikapo Disemba 7 mjini Dodoma.